Na vigeregere tukishangilia viongozi wetu, mwenyekiti akiwa anapanda jukwani akiambatana na viongozi wa tawi, akiambatana na viongozi wa kamati, akiongozana na wahubiri wetu, lakini zaidi ya yote yupo mchungaji wetu mwenyeji, yupo mchungaji wetu mwenyeji. Makofi kwa Bwana Yesu, makofi kwa Bwana Yesu. Yupo mwenyekiti wetu wa mtaa mahali hapa jioni ya leo. Haleluya, haleluya, haleluya! Asante sana, asante sana, asante sana. Basi kwa heshima na taazima, naomba watu wa IT wakae vizuri. Mwenyekiti wetu amevaa red tie, anamaanisha yeye ndo konitawa wa makontawa siku ya leo, na ataongoza utambulisho wetu jioni ya leo. Karibu sana mwenyekiti, makofi na vigeregere mwenyekiti anapoanza utambulisho. Karibu sana.
Amina, haleluya. Watu wa Milola, haleluya. Milola kwa Yesu, haleluya. Amen, amen, amen. Ya, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa neema kubwa sana. Amina, haleluya. Ya, kuna mtu bado hajaelewa kabisa. Amina, haleluya. Ya, sisi tuliopo mbele zenu, amina, haleluya. Ya, kwa majina kabisa mimi mwenyewe naitwa Nasolo Malechela. Amina, haleluya. Ya, kwa neema ya Mungu ndiye mwenyekiti. Amina, kwa neema za Mungu ndiye mwenyekiti wa vijana wote hawa. Amina, haleluya, haleluya. Ya, kwa ufupi kabisa mbele zenu sisi ni wanafunzi wa chuo kikuu. Amina, wanafunzi wa chuo kikuu. Amina, tunatokea chuo kikuu cha Ardhi. Amina, kipo Dar es Salaam. Tunakaribisha sana. Kwa unavyotuona hapa tumetoka Dar es Salaam, tukasema kwamba kwa kuwa watu wa Milola tunawapenda sana. Amina, watu wa Milola tunawapenda sana, tukasema kwamba hatuna budi kuja Milola. Amina, haleluya, haleluya. Ya, basi bila kupoteza wakati, mbele zenu kuna viongozi ambao tumeambatana nao kwa ajili ya kufanya kazi. Kuna viongozi hapa wa aina tatu. Amina, kuanzia kamati kuu ya tawi, lakini pia kuna kamati ya mkutano huu ambao tunaofanya hapa Milola. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Lakini pia tumeambatana na wahudumu wakubwa sana, wahudumu wa kimataifa. Haleluya. Lakini pia tumeambatana na mchungaji mwenyeji. Amina. Lakini pia tumeambatana pia na serikali nzima ya Milola. Amina. Kwa hiyo usitushangae sana au usifanye kama vile utuelewi. Amina. Tupo hapa na viongozi wote. Amina. Tupo na serikali ya Milola. Kwa hiyo tunaomba mtutambue kwamba mkutano huu una kibali na utathibitishwa na mwenyekiti wa serikali. Amina. Haleluya. Basi bila kupoteza wakati, naomba nianze na kiongozi wa kamati kuu ambaye nipo naye. Karibu sana. Atasema jina lake na nafasi yake ya uongozi.
Haleluya! Watu wa Milola, haleluya! Bado sijasikia sauti za washindi. Haleluya! Amina. Bwana apewe sifa. Kwa majina yangu naitwa Lucia Amedeusi Swai. Kwa neema ya Mungu nimekuwa mwazini wa CASFETA Tayomi Chuo Kikuu Ardhi. Asanteni sana.
Amina. Haleluya. Haleluya. Ya, huyu ndiye mwazina wetu mtunza fedha za tawi za chuo kikuu cha Ardhi. Karibu sana kiongozi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Watu tuliokaa hapa mnipungie mikono namna hii. Punga mikono namna hii. Sisi tuliokaa hapa tupungiane mikono namna hii. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Jina langu naitwa Mkapa Ndwanga. Kwa neema ya Mungu mimi ndiye mratibu wa mkutano huu. Mungu awabariki sana. Asante.
Watu wa Milola, Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe!
Bwana Yesu asifiwe. Milola kwa Yesu. Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Naomba wanafunzi wa Chuo Kikuu Ardhi mnitikie Milola Mission. Milola Mission. Time for enlightenment. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, kwa majina yangu naitwa Joshua Tumsifu Somi, nimeokoka na ninampenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, mimi ni mwenyekiti wa kamati kuu ya maandalizi ya Outreach Mission na tuko mahali hapa kuileta kweli ya Kristo, kumleta Yesu ambaye anaweza akaokoa, Yesu ambaye anaweza akaponya, Yesu ambaye anaweza akabadilisha maisha yako, Yesu ambaye anaweza akakusaidia, ambaye anaweza akakukomboa. Haleluya! Mungu awabariki sana. Karibuni sana katika mkutano.
Bwana Yesu asifiwe watu wa Milola. Bwana Yesu asifiwe watu wa Milola. Napenda kusikia sauti za watu wa Milola tu. Bwana asifiwe. Mbele yenu ni mtunza fedha wa mkutano huu. Haleluya. Ndio nilikuwa nimetunza hizi fedha kwa ajili ya kutufikisha hapa na mambo yote yanayoendelea. Mungu amenipa neema kwa kweli, Milola tunawapenda sana. Haleluya.
Amina, haleluya. Haleluya. Ya, nadhani hii kamati ya mbele safu nzima tumeelewa. Amina. Haleluya. Haleluya. Ya, basi pia naomba nifuatie viongozi wetu ambao ni wahubiri. Amina. Sema wahubiri. Sema wahubiri. Ya, tunao wahubiri wengi sana. Amina. Basi moja kwa moja naomba nianze na mhubiri huyo hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya kwa Bwana. Amen. Kwa majina naitwa Janet Sanga, ni mhubiri wa mkutano. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ninaitwa Lea Nyagalu, nawapenda.
Amen.
Haleluya! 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 Tunawapenda watu wa Milola. Watu wa Milola tunawapenda. Lakini zaidi sana Yesu anawapenda. Naitwa Ruth Ezoni, ninawapenda sana na Mungu awabariki. Usikose, njoo ushuhudie Mungu jinsi ambavyo atakufanikisha na kukuvusha katika hatua moja kukupeleka hatua nyingine. Mungu awabariki sana.
Amina. Haleluya. Haleluya. Ya, hiyo ndio ilikuwa kamati ya wahubiri. Amina. Hao ndio wahubiri wetu ambao tutakuwa nao kwa wiki nzima. Haleluya. Haleluya. Ya, wamejiandaa wako vizuri sana. Amina. Ya, usipange kukosa kabisa. Usipange kukosa. Kuanzia siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya mwisho ya ngapi? Ya saba. Amina. Tupo hapa Milola siku 7. Amina. Kwa hiyo usipange kukosa. Basi moja kwa moja naomba nimkaribishe kwanza mchungaji wetu mwenyeji, ataitambulisha kamati nzima na uongozi mzima wa serikali. Karibu sana mchungaji.
Haleluya, haleluya, Milola haleluya, Milola haleluya. Ninashukuru sana kwa nafasi hii niliyoipata, lakini kabla sijatambulisha, ninaomba kanisa la Kinyope likiongozwa na mke wangu lisogee hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Subiri ubavu wangu. Mama panda jukwani, panda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi naomba nimpe maiki mke wangu awasalimie, halafu kisha niendelee. Atawasalimia na atataja jina lake. Mama karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Ana Zefania Msuka, mama mchungaji wa Kinyope. Nawapenda.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amina. Kwanza nishukuru kwa ushirikiano wenu watu wa Milola. Kiujumla mimi ni mgeni kwa sababu ndo ninaingia hivi, lakini kwa namna mlivyo wakarimu, mlivyo watu wa upendo, mmenipokea, tumeshirikiana katika kila hatua ili kufanikisha hili zoezi, kwamba mngeniachia peke yangu wala nisingeweza. Nimeona vijana wa kiume na wa kike namna wanavyojitoa kuhakikisha kwamba jambo hili haliishii njiani. Wako watu mbalimbali wametusaidia kuweza kufika hapa. Kila kazi ambayo tumeifanya hapa tumefanya kwa ushirikiano na watu wa Milola. Kwa hiyo kabla sijazungumza lolote, ninapenda niwashukuru na niombe Mungu wa mbingu na nchi awabariki kwa upendo huo. Muendelee kuonesha huo upendo, muendelee na hata kwa watu wengine watakao kuja mnaowafahamu na msiowajua, muoneshe upendo kama mliotuonesha sisi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naitwa Mchungaji Msuka, ninachunga kanisa la EAGT Kinyope, na sasa tumepanua huduma kuileta mahali hapa Milola katika hiki kijiji cha Mkangaulani na kitongoji hiki. Jengo letu la kanisa la muda tumekwisha kuliweka, liko nyuma hapa hivi. Kwa hiyo tunawakaribisha wote wale ambao Mungu amewakusudia. Najua Mungu amekukusudia. Kwa hiyo tunawakaribisha sana katika kanisa hili, na tutakuwepo hapa toka leo mpaka Jumapili. Nisizungumze mengi sana, lakini naomba nimkaribishe mwenyekiti ili aweze kutusalimia na tukaribishe sisi wageni ili tuweze kuendelea na ratiba zetu. Mheshimiwa mwenyekiti, naomba ushike kisemeo uwasalimie na utukaribishe. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Inshallah, nashukuru sana. Nashukuru kwa kupata nafasi hii, na kubwa zaidi niwakaribishe wageni ambao wametoka mjini Dar es Salaam. Karibuni Milola, karibuni kitongoji cha Mikumbi. Nimesimama hapa kama mwenyekiti wa serikali au mwenyekiti wa kitongoji husika ambapo pana kanisa hili. Mheshimiwa mchungaji toka afike hapa ziara yake wa kwanza bismillah kuonana ni mimi, na nimefight mpaka kuweza kupata lile eneo pale, na liko kihalali, liko kisheria. Na jingine pia niwatambulishe tu wana Milola, ni karibuni sana Mikumbi, kitongoji cha Mikumbi, karibuni sana kwenye mkutano huu. Naomba tu muwe wasikivu, muwe wapole, na amani tunaihitaji zaidi. Na hawa mabwana uwepo wao hapa wapo kisheria, na imani kwamba vitengo vyote vya kisheria wamepitia, kuanzia kituo cha polisi, ofisi ya kata, mpaka kwenye kijiji, pia mpaka kwenye kitongoji. Kwa hiyo niseme tu itifaki imezingatiwa. Karibuni sana.
Haleluya, haleluya. Basi naomba washirika wa kanisa la Kinyope wafunge mkono. Naona hao ndio washirika ambao tumeambatana nao katika mkutano huu. Bwana awabariki sana.
Amina, haleluya. Ya mwenyekiti kasema itifaki au hamjasikia? Itifaki ya kwamba tuna kibali. Amina. Ya tuna kibali cha siku ngapi? Siku 7 za wiki. Amina. Basi moja kwa moja viongozi wangu na washukuruni sana sana. Mungu awabariki. Mnaweza mkashuka. Amina, haleluya. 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 Mwambie jirani yako uko tayari? Muulize tena uko tayari? Mbona upande wa muulizani? Mko tayari? Kuna mtu mmoja asemi. Muulize tena uko tayari? Haleluya. Ya tunao wahudumu wazuri jioni ya leo. Amina. Tunao wahudumu wazuri sana. Haleluya. Kwa na kuomba sana utege sikio.
Haleluya. Milola haleluya. Milola haleluya. Haleluya. Basi mimi ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kwamba hii leo ni tulela tu, leo ndo tumeanza, tulikuwa tuna bipu. Kwa hiyo kazi inaanza kesho. Sasa ni wakati wa kuahirisha kipindi chetu cha mahubiri, lakini tumempata mgeni ambaye ni mgeni mkubwa sana. Naomba nimkaribishe aje akusalimie na hatimaye atufungie ibada yetu hii ya mahubiri. Askofu ni askofu wetu wa kanisa jimbo hili la Lindi. Karibu sana baba.
Milola, Bwana Yesu asifiwe. Milola, sijasikia sauti zenu. Bwana Yesu apewe sifa. Nimefurahi kuwaona. Mungu awabariki sana. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Albert Paul Kasambula, ni mchungaji wa kanisa la AGT ambayo liko Nyangao, Lindi, lakini pia ni askofu wa jimbo la Lindi wa kanisa la EAGT. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki kwa kupokea. Nimeona Lindi imempokea Yesu kwa kishindo kikubwa. Jipigieni makofi kwa ajili ya hayo. Hebu mkamate mkono jirani yako. Mkamate mkono jirani yako, mwambie usiache bila kukaa na Yesu. Hebu mkamate mkono jirani yako, mwambie usiache Yesu anaondoka Milola. Haleluya. Basi nimepewa jukumu la kushukuru Mungu na kufunga mkutano. Asante Mungu wa majeshi kwa ajili ya uwezo wako na kubariki kwa ajili ya watu hawa ambao wameumbwa kwa mkono wako. Wamefika mahali hapa, habari njema wamezisikia, lakini wiki mzima hii ni wiki ya kusikia habari njema. Bwana, ninaalika neema yako juu yao. Endelea kusema nao, endelea kuwafungua, maana wanayo mengi wanahitaji msaada wako. Roho zozote za magonjwa zilizoshika miili yao kwa miaka mingi, wiki iwe ni wiki ya uponyaji. Mateso yoyote yaliyotesa nyumba zao, yaliyotesa uchumi wao, wiki hii ni wiki ya kupokea msaada wako. Bwana, ninakubariki, ninabariki serikali ambayo imetoa kibali hiki, ninawabariki wananchi wa mahali hapa. Endelea kuambatana nao, mbingu zikafunikwa na utukufu wako katika maeneo yote haya. Bwana, ninatamka mkono wako kutawala katika kila jambo la mkutano huu kupitia jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Amen. Nendeni na amani ya Bwana. Nimechelewa kufika kwa sababu ya tatizo la usafiri. Nilifika muda mrefu pale kwenye kona, lakini usafiri umekuwa ni wa shida, lakini nashukuru nimewaona. Mungu awabariki sana.